Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza ni washukuruni kwa kuona umuhimu wa kuyajua kwa undani sasa yale ambayo tumeyazungumza walau kwa ufupi kwenye hutuba, na hasa eneo hili la maendeleo. Ni ukweli usiopingika kwamba ni Uislamu na hususan wa taasisi yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio ambao tuliokuwa kidogo tumebaki nyuma bila kutumia rasilimali watu vizuri. Sasa bahati nzuri, na hapa niseme nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri kwa maelekezo yake mazuri aliyeyatoa ambayo yametufanya sasa sote mashekhe wa mikoa kuyaendea maendeleo kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba sisi katiba ya BAKWATA kabla ya sasa, kabla ya Sheikh Abubakar Zuberi, ilikuwa haina vipengele vya wazi vinavyozungumzia uchumi. Lakini baada ya Sheikh Abubakar kuingia 2015 na ile 2018 tukafanya mabadiliko ya katiba, tayari kumeingizwa vipengele viwili muhimu sana, ibara ya 106 na ibara ya 107 ndani ya katiba ya BAKWATA ambayo vinazungumzia uchumi moja kwa moja. Kwa sisi katika mkoa wa Mwanza tumejipangia mambo ya kuanza nayo. Mfano, tumepanga kwamba lazima tuitumie vizuri rasilimali watu. Tutaitumia vipi? Tutaanza na viongozi wenyewe wa BAKWATA. Mwongozo wetu ni kwamba kila kiongozi wa msikiti anatakiwa kuchangia shilingi 500 kwa mwezi. 500 tu. Sidhani kama itakuwa ngumu sana kwa viongozi wetu wa misikiti. Kila kiongozi wa msikiti, haijalishi ni imamu, ni katibu, ni mjumbe, shilingi 500. Lakini kila kiongozi wa kata katika kata zetu anatakiwa kuchangia shilingi 1000 kwa mwezi. Lakini kila kiongozi wa wilaya shilingi 2000, na kila anayeitwa kiongozi wa mkoa achangie shilingi 3000. Na hii tunataka kutoa dhana mbaya kwa Waislamu. Baadhi yao huamini kwamba viongozi hawa hawatoi michango, hawachangii maendeleo, wao hutaka wapelekewe. Hapana, BAKWATA hii inawataka viongozi wachangie maendeleo. Lakini tumeweka utaratibu sasa, na huu tungeomba mutusaidie kufikisha kwa umma kwamba kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, mfano leo, japokuwa siku ya Idi inapokutana na Ijumaa, ni khiari, mtu anaweza, kuna mwingine anaweza akaswali Ijumaa, mwingine anaweza akasema nitaswali adhuhuri. Haya ni mambo yanazungumzika kwa wanazuoni wa Kiislamu. Lakini niseme kuanzia Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi, misikiti yote imepewa maelekezo kufanya harambee kwa ajili ya maendeleo. Lakini tumeweka kitu cha tatu, tuna kitu tumeita wadau wa maendeleo, kwamba kuanzia sasa hivi vitabu vilivyotangazwa leo hapa jioni leo, mkuu wa mkoa atazindua rasmi. Tuliona lazima tumwekee foundation kwamba hapa kuwe na kitu cha kuanzia, atazindua rasmi leo pale BOT. Lakini vitabu hivi sasa vinakwenda misikitini, kila msikiti kitakuwepo. Lengo letu ni kutaka kila msikiti kuwe na watu wanaoitwa wadau wa maendeleo, ambaye atasema kwa mwezi atachangia nini katika dini yake, na tunaona hili linawezekana. Sasa mkusanyo wa fedha hizi zinatakiwa zitumike kwenye mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha kwamba sisi Waislamu tunatafuta ardhi za kutosha. Tuna shida hiyo. Baadhi ya Waislamu utaona anachukua eneo la kujenga msikiti anamaliza hatua 5, hatua 10, hatua 30. Haitoshi kwa dunia tunayokwenda nayo. Leo tupo sisi, kesho watakuja vijana wetu, watafanya maendeleo wapi? Tunataka tuwe na maeneo ambayo hapo unaweza kuweka msikiti, hapo unaweza kuweka hospitali, hapo unaweza kuweka ukaweka chuo cha ufundi na kadhalika na kadhalika. Tuna mahitaji mengi. Kwa hiyo tukasema pesa hizi tutazikusanya kwa uadilifu mkubwa. Tumekwisha fungua akaunti pale NMB, lakini pia tumehakikisha kwamba tutakuwa na vikao vya wadau hawa wa maendeleo, watakuwa wanakuja, tunakaa nao, na hii mipango tunayosema tunakwenda kuanza nayo ni ile tumesema sisi kama viongozi, lakini hawa wadau wa maendeleo watakuja watatuambia hapana, sisi tunaona ongezeni na hichi na hichi. Lakini jambo la pili kwenye kipindi hichi tumesema tunataka kuwa na maabara hata kama ni ndogo kila wilaya kwa kuanzia. Tunataka kuwa na duka la dawa baridi, wasema dawa muhimu kila wilaya. Tunasema duka la BAKWATA. Ile habari ya zamani ya watu wanachukua kibali sijui BAKWATA ndo duka linaonekana la BAKWATA kumbe sio la BAKWATA, hatutaki habari hiyo. Tunataka duka la BAKWATA la dawa, maabara ya BAKWATA. Sasa tukitajipima kwenye kipindi hichi wakati mambo mengine yanaendelea, ili baada ya hapa tu tumetoka hapa, hatuwezi kuiishi kauli mbiu ya Mufti anayosema jitambue, badilika, acha mazoea, halafu tukaendelea kuwa ni watu wa kulalamika tu. Kwa katika eneo hili niliona niliseme kwa utulivu hapa, madhali mmeniuliza kwamba huo ndio mpango na mwelekeo wa mkoa wetu wa Mwanza kwa sasa.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Tena mazoea yako na wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi.
Wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.